Alitajwa na familia yake kama mama mwenye upendo na aliyekuwa mwenye bidii.
Was a loving daughter, a hardworking, a good planner. Marian has died for her country because the work she was doing was to save the life.
A loving daughter, sincere and straightforward. What do I say? God rest her soul.
Waliofanya naye kazi walimtambua kama mfanyakazi aliyejitolea kazini na mtu mnyenyekevu aliyewahudumia watu vyema.
We have guidelines from WHO insofar as the working conditions are concerned. It is unethical, it's unprofessional to expose a woman who is 32 weeks pregnant in a clinical environment.
Nurses, clinical officers, all our health workers should be given PPEs in their level, basic level. Because we are all serving any patient. All our patients are coming to us, either in the district hospital, either in our referral hospital, or they are coming to our dispensaries.
Marian aliaga dunia tarehe 2 mwezi huu katika hospitali moja ya Kisii ambako alikuwa akipokea matibabu. Wakati huo huo, kwenye kaunti hiyo ya Homabay, mazishi ya kibinafsi ya aliyekuwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi Ken Ouko yalifanyika nyumbani kwake katika eneo la Nyandiwa. Wasomi waliohudhuria mazishi hayo wakimtaja mwenda zake kama msomi mashuhuri nchini ambaye alikuwa mnyenyekevu na wa kujitolea kazini.
Ken was a lecturer, and that was not important to him. What was important to him was the relationship between him and his students, his staff members, and the rest.
Kutokana na maagizo ya kuhusiana na maradhi ya COVID-19, ni waombolezaji wachache tu walioruhusiwa kuhudhuria ibada ya mazishi. Ouko ambaye alikuwa akiugua maradhi ya COVID-19 aliaga dunia mnamo Jumamosi tarehe 1 mwezi huu katika hospitali ya Aga Khan. Ouko alikuwa mtaalam wa sosiolojia ya masuala ya utundu, familia, uzee na matibabu. Purity Museo, Darubini.